Karibu tena katika ibada zetu za Anza Siku na Bwana, na Mungu akubariki kwa kutufuatilia katika mtiririko mzuri kabisa wa vita vya rohoni. Ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth tunasema asante kwa wakati mzuri uliotupa wa asubuhi hii kuwa na ibada njema, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia katikati yetu. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen.
Amen.
Amen. Tumekuwa na muda mzuri kabisa katika mtiririko mzuri na mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Isaac Chalo ambaye pia ni mkufunzi wa chuo cha Global Harvest cha Biblia, ambapo mimi ndiko pale nasoma, nachukua digrii yangu ya pili, na yeye ni mmoja wa walimu wangu. Kwa hiyo nilimwomba aje tuweze kupata mjadala mzuri wa somo hili la vita vya rohoni, na tumekuwa na mfululizo mzuri, na leo tunaenda kwenye kipengele cha mapepo wabaya. Karibu sana mtumishi wa Mungu Pastor Isaac.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mchungaji Myamba, kwa kunipa fursa hii kwa mara nyingine tena niweze kunena yale ambayo ni ya msingi na ambayo yanatusaidia kufunguka na kuweza kujua jinsi gani tunavyoweza kupambana na yule mwovu Ibilisi Shetani kupitia jina lenye uweza na nguvu, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Naam. Amen. Yeah.
Nipende kuambia wasikilizaji wetu ya kwamba sisi ni washindi tunapopambana vita vya kiroho, ushindi umekwisha kuhakikishwa. Kwa hiyo tunajifunza tu zile mbinu, lakini ushindi upo. Katika mfululizo wetu huu tunaingia katika jeshi lile linaloitwa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mapepo yote haya yanayokuwa yanafanya kazi na yenye uweza tofauti, yote yako chini ya mamlaka ya yule mwovu Ibilisi Shetani. Na tunajifunza pia katika Biblia, na hasa unapoenda katika kitabu cha Ufunuo utakuta kuna utendaji kazi wa mapepo ambao unatofautiana. Kuna mahali ambapo uharibifu unapokuwa ni mkubwa sana, kuna aina ya mapepo ambayo yanaagizwa au yanatumwa mahali pale. Na ningependa tuanze kwa kuangalia katika kitabu cha Ayubu ambapo tunamuona Ayubu akiingia katika matatizo makubwa sana ya kupoteza mali zake, ya kupoteza watoto na kufika mahali fulani ambapo anapata magonjwa mazito sana ambayo Biblia inasema majipu yalimpata mwili mzima. Sasa ukiangalia katika ulimwengu wa kawaida, ule ulimwengu wa nyama, ulimwengu wa kuona kwa macho, tunaona kuna vitu ambavyo vilitokea katika maisha ya Ayubu na familia yake na mali zake ambavyo katika mtazamo wa kawaida ni vitu vinaonekana vya kawaida. Lakini ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na mstari wa 12 utagundua kwamba shetani alikuwa amepewa ruksa ya kugusa mali za Ayubu, ya kugusa mwili wa Ayubu. Sasa siku nyingine tutajifunza inakuwa kuwaje shetani anajihudhurisha mbele za wana wa Mungu. Hicho ni kipindi ambacho kitakuwa wakati mwingine Mchungaji Myamba atakapotengeneza namna ya kuweza kuliangalia hilo jambo. Lakini hapa tunaona shetani ameruhusiwa, sasa anaenda kugusa maisha ya Ayubu. Sasa shetani anaporuhusiwa kugusa, anatumia majeshi ambayo yanatumia mazingira ya kawaida ambayo kama sio mtu wa rohoni utaona zile ni ajali, utaona ile ni ugonjwa wa kawaida, lakini behind, nyuma yake kuna watendaji kazi ambao Ibilisi shetani anawatumia.
Yeah.
Niombe mtumishi wa Mungu, hebu tusomee hayo maandiko alafu tutaendelea na Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12, 13 hadi mahali fulani nitakwambia simama hapo.
Ayubu. Biblia inasema hivi: ilikuwa siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, naam, Wamewaua hao watumishi kwa mapanga au kwa makali ya upanga, nami peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yako mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pande zake nne, na ikawaangukia hao vijana, nao wakafa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Asante sana.
Yeah.
Katika habari ya Ayubu tunaona Ayubu anashambuliwa na vitu ambavyo tunaweza tukaviita kama natural disaster au natural catastrophes.
Mm.
Yani ni majanga ambayo yanaonekana ni ya kawaida kwa macho ya kawaida, kwa akili za kawaida, kwa mtazamo wa kawaida unaona kabisa ile ni disaster, yani ni janga ambalo limetokea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla ya haya majanga hayajatokea, unaposoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 6 hadi wa 12, unakuta shetani alikuwa amejihudhurisha mbele za Mungu, na Mungu anajivunia Ayubu, anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Mm. Yeah. Mm.
Shetani akamwambia hapana, huyu jamaa si kwamba tu anakucha bure, isipokuwa ni kwa sababu wewe umemzingira, umemwekea wigo.
Mm.
Kwa hiyo akasema ukimgusa atakuasi wewe. Mungu akamwambia ninamfahamu Ayubu, hebu jaribu umguse.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajifunza pia pale kwamba shetani hana uwezo wa kutugusa, kwa sababu angekuwa na uwezo wa kumgusa Ayubu pasipo ruksa angeweza, lakini yeye mwenyewe anasema umemwekea wigo.
Yeah.
Kwa hiyo tuna wigo ambao hauwezi ukaingiliwa pasipo makusudi fulani ya Mungu.
Yeah.
Sasa Ayubu anapoendelea kumcha Mungu, shetani anajisikia vibaya na anajua hawezi kufanya chochote, akaomba ruksa.
Mm.
Mstari wa 12 wa kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia shetani, kamguse ila achilia uhai wake.
Mm. Yeah.
Ni baada ya ruksa hiyo ndipo sasa shetani hakwenda mzima mzima hivi kwa kuonekana, bali alituma majeshi yake yakaanza kufanya kazi, na ndipo pale tunaanza kuona sasa habari ya kusema kwamba walikuwa watoto wako wakila na kunywa ndani ya nyumba ya kaka yao mkubwa, ukatokea upepo ukapiga nyumba, kukatokea uharibifu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa anaangalia pale atauona ni upepo wa kawaida, lakini nyuma ya ule upepo shetani ameachilia madude yake, yamesababisha yale matatizo.
Mm.
Lakini kulikuwa na walishaji ng'ombe wake, wachungaji ng'ombe wake walikuwa wanachunga pale, wakatokea Waseba, wakaja wakaleta uharibifu, wakapigana pale, wakaua ng'ombe wote.
Mm. Mm.
Lakini Wakalidayo na wenyewe walifanya vita, wakaja wakapiga. Kwa hiyo katika macho ya kawaida utaona ni vitu vya kawaida, lakini kwa watu wenye ufahamu wa rohoni kuna vitu ambavyo wanaweza wakaviona ni vya kawaida, lakini hivi nyuma yake kuna utendaji kazi wa shetani.
Mm. Mm.
Sasa yanayotumika hapo ndiyo majeshi hayo ambayo shetani anayatumia kuleta ule uharibifu mkubwa.
Mm.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wa 44 inasema kwamba shetani ni muuaji, yeye ni muovu.
Mm.
Kwa hiyo uovu wowote, uharibifu wowote unapokuwa umetokea, yani lazima anahusika, na anapohusika huwa anatumia majeshi yake. Kwa hiyo uharibifu mkubwa kama tunaoona mahali pale ulikuwa ni kazi ya shetani kupitia majeshi yake.
Mm.
Tukisoma pale mbele utakuta kwamba baada ya kwamba ameshindwa, alienda tena kwa Mungu. Mungu akamwambia fanya chochote usimuue. Baada ya hapo Ayubu alipata magonjwa mazito ya ajabu, majipu mwili mzima.
Mm.
Ukiyatazama kwa kawaida utaona kwamba ni majipu, lakini nyuma yake kuna majeshi ambayo yalikuwa yanatenda kazi. Kwa hiyo kupitia maandiko haya tunajifunza kabisa kwamba kuna nyakati ambazo shetani anashambulia kwa aina mbalimbali za mapepo. Kwa hiyo uharibifu ule unategemea pia na aina ya majeshi aliyokuwa ameyatuma pale. Kwa hiyo haya huwa ni majeshi maalum kwa ajili ya uharibifu mkubwa katika dunia, katika maisha ya watu, na haya ndio yanasababisha pia majanga makubwa, ajali kubwa, kwa sababu shetani kazi yake ni kuchinja na watu wafe pasipo na Mungu. Kwa hiyo wanapokuwa wamekufa wengi pasipo wokovu, automatically wanaenda jehanamu.
Yeah.
Ndivyo Biblia inavyofundisha. Automatically hao watu wanakuwa wamekosana na Mungu milele. Kwa hiyo shetani anapoamua kuchinja, anapoamua kuharibu, anapoamua kuua watu wengi, makamanda hao
Kwa hiyo inamaanisha hapa tumeshaona, tumeona, unasikia ajali basi limeanguka, hajapona hata mmoja. Unajua aha, yani hapo ujue tayari
haya
mapepo mabaya. Unasikia sijui kivuko gani, sijui kimefanya nini, oho, mapepo mabaya.
yanachinja.
Unasikia ndege si imeanguka India, imepotea, haijaonekana, watu 200 sijui na sitini na ngapi wote wameteketea. Hilo ni jeshi la mapepo wabaya, wanakuja wanafanya massive attack, wanauleta ile attack ya watu wengi kwa pamoja, ikija inaleta yale majanga. Unasikia, nakumbuka kuna kipindi miaka ya nyuma hapo kuna kitu cha ajabu kilitokea, mimi sijawahi sikia, labda ni cha kawaida, lakini kule Kahama kule kwa wakwe zangu kule ilinyesha mvua, sio mvua, ni mawe yalikuwa yanashuka.
Bwana,
Unakumbuka ni mawe yalikuwa yanashuka, jiwe linashuka kutoka juu. Nilienda mimi, nilishuhudia kipindi hicho, jiwe limeshuka limeanguka, jiwe moja linapiga nyumba inabonyea, ni jiwe. Nikajiuliza, kale kakijiji kale ni kakijiji fulani hivi, ilipita pale kwenye kale kakijiji ikachapa kale kakijiji, ni kamoja tu, kwingine jua linawaka, ikaingia ikachapa kale kakijiji alafu ikaondoka. Hasa nilipokuwa nikisoma Biblia nikagundua kwamba pale wazee walioenda kufanya ile kazi ni hawa mapepo, jeshi la mapepo wabaya, lenyewe likifika linavamia, linapiga. Sasa sikia, kuna kitu kimoja ambacho mimi nakijua. Ndio hapo tunasema hivi, hii ni changamoto yetu sisi tunayosikia, kwa sababu mchungaji hapa ameshasema awali kabisa ya kwamba kabla ya mapepo haya mabaya kufanya chochote, Kristo Yesu ameshaachilia ushindi ndani yetu. Kwa hiyo inamaanisha sisi kama Wakristo tuliookoka, wenye moto wa Roho Mtakatifu, wenye nguvu za Roho Mtakatifu, bado tuna uwezo wa kupambana vitu hivi visitokee. Kama tunaona Ayubu alizingirwa, halafu shetani anasema huyu jamaa mimi nimeshindwa kufanya chochote kwa sababu kuna kitu kimemzingira. Kwa hiyo inamaanisha ule wigo uliomzingira, wewe mmoja uliozingirwa na wigo, ukipanda kwenye hilo gari haliwezi kupata ajali.
kuna wigo.
Kuna mmoja mwenye haki, mwenye nguvu za Roho Mtakatifu, anayetembea kwenye haki yote na kweli yote, ameokoka, yuko safi. Kuna mahali utaingia utawaokoa wengi. Juzi tumesikia tu hapa kuna nchi ya jirani hapa, sio watu wamekuja wamevamia, wameua watu, unakuta hoteli imevamiwa. Ni nini kile? Mapepo mabaya. Unakuta kuna ugonjwa fulani umelipuka, Ebola imelipuka, imeua watu wengi. Ni nini? Yale ni majeshi ya mapepo mabaya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaendelea kujifunza, na nashukuru sana mtumishi wa Mungu jinsi ambavyo na expose hivi vitu, najaribu kuvielezea. Naamini kabisa ya kwamba yupo mtu ambaye atasimama mahali palipobomoka akazuia haya mapepo mabaya yasifanye kazi, kwa sababu tumegundua kwamba sio kwamba eti mapepo yanaweza akafanya chochote kwa wakati wowote kwa mtu yoyote. Yalimshindwa Ayubu, yani Mungu asingeruhusu, inamaanisha leo hii historia ya Ayubu isingekuwepo.
Historia ingekuwa nyingine katika kama ilivyojitokeza kwa namna hii.
Yes, kwa namna hii, kwa sababu tunaona hapa na hizi ataki ambazo mchungaji hapo umezisema zipo leo hii, zipo.
Zipo zinafanya kazi.
Na usiende mbali kwenye mang'ombe yote. Ni mara ngapi umefuga kuku wa mayai ila wanataka kuanza kutaga tu, yai linakwama, wote wanakufa. Eti unakuta umemlea kuku mpaka anafika kipindi cha kutaga, yai la kwanza linashindwa kutoka, kuku wote kwa siku moja wanakufa. Unashangaa ghafla umetoa chakula cha ng'ombe, ghafla chakula sio kilikuwa kina sumu, ng'ombe wote wamekufa. Yote hii ni mapepo mabaya. Kwa hiyo inamaanisha hivi vitu havikutokea kwa Ayubu tu, vimetokea, vinaendelea kutokea katika generation ya leo, katika maisha yetu ya kila siku.
Katika maisha.
Sema tu vinatokea kwa mfumo tofauti tofauti na incidents zinakuwa tofauti tofauti kwa kila mtu. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza kwa habari ya vita vya roho, narudia tena kama ambavyo jana nilisema ya kwamba hatujifunzi ili tuelewe tu, lakini tunajifunza ili tuchukue hatua.
Sahihi.
Kwamba Yesu Kristo tayari alishaachilia ushindi kwetu. Anasema alikufa msalabani, akapigwa, anasema alibeba yote, na kwa kupigwa kwake sisi tumepata kupona, lakini alitupa mamlaka. Sasa yale mamlaka ni juu ya hawa wafalme, mamlaka na wakuu wa giza hili na mapepo ya baa. Tunao mamlaka ya kutamka vitu na vikatokea. Mchungaji Shalo, kuna lolote kabla hatujafunga?
Jambo la mwisho lipo. Ninajua watu wengi sana huwa ikifika wakati tunapokuwa tunajifunza mambo haya wanakuwa na hofu. Mimi nikwambie usiwe na hofu. Neno la Mungu linatufundisha katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, anasema kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa mwana wa Mungu alidhihirishwa, yani Yesu Kristo alidhihirishwa, akafa pale msalabani, akafufuka, na baada ya kwamba amefufuka, kabla ya kupaa kwenda mbinguni akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yani amepewa mamlaka yote, sio nusunusu, mbinguni na duniani. Na hapa neno la Mungu linatuambia kwamba alidhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani.
Wow.
Sasa hizi kazi za shetani ndio hizi ambazo anafanya kupitia haya majeshi yake, lakini Yesu Kristo alidhihirishwa ili kuziharibu. Na baada ya kwamba ameziharibu kupitia kazi yake pale msalabani, akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi za shetani zote ziko chini yenu.
Yes.
Kwa hiyo msiwe na hofu, tunayo mamlaka ya kushughulika na haya kwa jina la Yesu. Tunapotamka jina la Yesu, vitu lazima vitokee, kwa sababu mamlaka iliyopo katika jina la Yesu ni mamlaka kubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuitumia hii mamlaka kushughulika na haya majeshi, kushughulika na falme, kushughulika na mamlaka, kushughulika na wakuu wa giza, kushughulika na majeshi ya pepo wabaya. Tunao uwezo. Kwa hiyo tusimame katika nafasi yetu, kama tutakapoendelea kujifunza ni namna gani tunasimama ili tuweze kuziharibu kazi za shetani, kwa sababu mamlaka tunayo na kazi ya Yesu Kristo pale msalabani inatosha, ilikuwa kamilifu kushughulika na uharibifu wa huyu mwovu ibilisi shetani. Yesu Kristo alipokufa mahali pale alimaliza mambo yote.
Mungu akubariki sana. Pastor Isaac Chalo ameandaa kitabu kizuri sana kwa ajili ya vita vya rohoni, na sio muda mrefu kitakuwa kimeshatoka, na kitakapotoka tutakitangaza hapa, na yule ambaye atakuwa anataka kukinunua tutampa utaratibu wa namna gani kitabu kinaweza kikakufikia ili uweze kukisoma ukae nacho nyumbani. Ni hazina, kitabu hakiozi, watoto wako watakuja kukisoma. Kuna siku kuna vitu vitatokea, utavuta kitabu chako, utakifungua, utasoma, kuna kitu Mungu atakifanya ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na ibada njema siku ya leo, na naamini kabisa kwamba utafanyia kazi yote ambayo yamekwisha kufundishwa. Mungu akubariki sana. Pastor Isaac, kama unaweza ukafunga kwa maombi ukawabariki watu hawa.
Amen. Asante sana. Hebu naomba sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza na nguvu na mamlaka, jina lipitalo majina yote, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo Mungu umetupa ya kuweza kusema na kufundisha maneno yako haya, e Jehova. Ninaomba e Mungu wa uzima, kupitia Roho yako Mtakatifu ambaye ni mwalimu mkuu, akaendelee kufundisha, akaendelee kukumbusha yale yote ambayo Bwana tumejifunza, maana kupitia haya watoto wako wanaenda kuwa na uwezo, wanaenda kufunguka Ufahamu na macho yao ya kuweza kuona hata vile ambavyo haviwezi kuonekana. Ninaomba Mungu wasaidie, wasiishie tu kuwa wasikilizaji, bali wakaendelee kuwa watendaji wa neno lako, na kupitia neno hili Bwana wakapate kuendelea kufunguka na kuishi maisha ya ushindi. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, na kupitia kipindi hiki Bwana ukawakute watu wengi, ukawasaidie watu wengi. Ninaomba Mungu kamsaidie na mtumishi wako ambaye anaongoza kipindi hiki, umpe maono Bwana makubwa zaidi kwa ajili ya kufikia watu wako, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu wa utukufu, naomba nikushukuru na tuseme amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki.
Kwenye yale magrupu yetu ya WhatsApp tutaendelea kushughulika na hizi roho. Kama kuna jambo lolote linaendelea ndani yako, tukutane huko na tuweze kushughulikia ipasavyo. Mungu akubariki sana na Mungu akubariki sana Pastor Chalo.
Thank you so much.
God bless you.
Asante sana. Amen, amen, amen.
God bless you. God bless you.
Amen. Thank you so much.
Thank you very much. Thank you.
Amen, amen, amen.
Amen.